Sasa unajua mbinu za medani hauzisemi hadharani, ndio tuna mbinu zingine za kutosha hizo. Hii saizi ni rashia rashia, umenielewa? Rashia rashia, bado ni rashia rashia. Tuna siku 15 za mwisho. Kama tungekuwa katika uwanja wa vita kule, kuna mbinu za medani halali kabisa katika wigo wa kisiasa. Kuna mambo kwa mfano ninyi hamyajui kuhusu wagombea hawa wa upinzani, wana mambo ya kutisha maovu, na sisi tumesema wao si wajanja. Tunasubiri ile inaitwa countdown, tunapiga moja leo, wanakaa chini. Tunasubiri siku mbili tena, tunatelemsha nyingine. Yaani mpaka ninapozungumza hizi, mimi sikuwahi kuamini kuna watu waovu kama hawa watu. Tumesema tusiwaambie saa hizi. Si mnataka tufanye mchezo wa namna hii. Tunasubiri ile ngoma, ile ngoma inaanza 23, 24, 25, 26, 27. Nitaongea na nyinyi tena. Yako mambo tukisema hapa ni aibu. Na wao wanataka wabaki sasa na kimuhemuhe. Polepole hata hana. Kuna kitu gani wanajua? Jamani, hebu mjiangalie. Kwa mfano juzi tunakaa tumetizama, wanazungumza zungumza hivi, wanazungumza zungumza. Kwa mfano kwenye wao wenyewe wabunge wale, wao wenyewe kuna watu wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi. Wagombea ubunge wa chama cha Mbowe wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi. Sasa juzi kwenye mazungumzo yao wanaambiana umuhimu wa kuhamasishana kwenda kulinda kura kinyume na sheria. Hili neno nalitamka, Mbowe analijua na wagombea ubunge wake. Abishe, mimi sitawaletea ushahidi. Lakini leo kwenye mazungumzo yao nitakuwa pamoja nao. Na nielewa vizuri. Yaani leo kwenye mazungumzo yao yale nitakuwa pamoja nao. Yaani zile pointi wanatoa nitakuwa pamoja nao. Lakini moja wamelizungumza juzi, wanasema kwamba yule jamaa yule anaitwa nani yule Kigaila anasema lazima mkalinde kura kwa namna yoyote na muhamasishe wote wakalinde kura. Nauliza, nchi hii hivi tunajilindaga wenyewe? Hivi nchi hii vyama vya siasa huwa vinalinda kura zake? Ilianza lini? CCM tuamshe vijana wetu wote wakalinde kura pale. Haya na vyama hivi mpeche mpeche nao wakapeleka watu wao pale. Tutakuwa tuna taifa hapa lina amani. Yule Kigaila ndio yuko mstari wa mbele. Abishe, ila leo tutakuwa pamoja nao tena katika mazungumzo yao yale. Sasa mengine ninasubiri countdown ile 7 days countdown. Bomu tutazishusha Watanzania kama watawaspare ni tarehe 28 watakosa kura zote.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vile vile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.